Bina ila madinati lhabibi lmustafa. Ndugu zangu Waislamu, hasa wale ambao wako sambamba na khutba yetu iliyopita yenye anwani madhara ya kijicho, ninaomba sasa kwa heshima na taadhima tutoke mimi nanyi eneo hili la veterinari ndani ya msikiti huu Masjidul Ihsani, twendeni haraka kabisa tukaungane na lile tukio la sahaba wa Mtume Muhammad Sahal ibn Hunayf alipopigwa kijicho na sahaba mwenzake Amir ibn Rabi'a, na kufikia hatua kupoteza fahamu masaa kadhaa na kutoa povu mdomoni na hali yake kuwa tete. Tukio ambalo limetokea zama za Mtume Muhammad, tukio ambalo limetokea ndani ya msafara uliokuwa ukiongozwa na imamu wa manabii na mitume, Mtume Muhammad, tena mbele ya macho ya Mtume Muhammad, baada ya kutoka katika moja ya safari zake na baadhi ya masahaba wakamsindikiza, akiwemo Sahal ibn Hunayf, sahaba aliyeumbika, sahaba aliyekuwa mzuri kupita maelezo, ngozi yake ilikuwa nyororo kupita maelezo, mpaka masahaba kufikia hatua kusema katika dunia ya sasa hakuna hata mwanamke anaweza kumfikia kwa uzuri sahaba huyu Sahal ibn Hunayf. Baada ya kumwomba Bwana Mtume ruhusa ya kuoga katika bwawa au mto, na akaruhusiwa na akaoga, Amir ibn Rabi'a kumbe alikuwa anagonjwa la kijicho. Alipoona kifua cha ndugu yake, kifua cha mwanamume mwenzake, hakumtamani kama vile mwanaume anavyomtamani mwanamke, bali alitamani na yeye angelikuwa ana uzuri kama huu ambao amejaliwa ndugu yake Sahal ibn Hunayf. Akasema yale aliyoyasema, ma raaituka alyawm wala jilda mukhabbaa azra, sijapata kuona ngozi nzuri yenye kumeremeta, ngozi iliyo nyororo kama nilivyoona leo, kama nilivyomona Sahal. Hakika Sahal ameumbika. Neno lile halikuanguka chini, ndugu zangu, na Sahal anaanguka hapo hapo ndani ya bwawa la maji na kupoteza fahamu, na masahaba kuchanganyikiwa na kumtoa kumweka ukando wa bwawa au la mto, wakitegemea pengine baada ya dakika kadhaa atapata fahamu yake. Lakini hali ikaendelea Hali ya kuwa kiongozi wa umma hajui tukio ambalo limetokea, kwa sababu hakuwa karibu na ule mto au ile bwawa au ile kisima au pale ambapo maji yalikuwepo, bali Mtume alikuwa bize na jambo lake ambalo limemleta. Masahaba wakasema hakuna wa kumtibu huyu baada ya Allah isipokuwa kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakamleta wakamwambia, ya Rasulullah, inna sahlan ma yarfa'u ra'sahu wa ma yufiq. Ndugu yetu Sahal amepatwa na tukio hili tokea aanguke apoteze fahamu ni muda mrefu, kihanyanyui kichwa na hajapata fahamu mpaka hivi sasa. Hatujui kipi kilichomkuta, labda amegongwa na mdudu ndani ya maji. Lakini Mtume kwa kuwa ni mwalimu, kama nilivyokuambieni, hakuna daktari duniani aliyebingwa mwenye uwezo wa kuitambua gonjwa la ain, gonjwa la kijicho pamoja na gonjwa la husda, alama zake, viashiria vyake, ishara zake na tiba yake kwa ujumla, isipokuwa daktari aliyetakharaj katika University ya Muhammad ibn Abdullah. Mtume akajua huyu hajagongwa na mtu, hajagongwa na kitu, hajagongwa na mdudu, bali huyu kilichomgonga ni kijicho. Lakini kashindwa kujua katika mkusanyiko wa masahaba wale ni nani aliyemgonga na kijicho. Ndipo akasema, hal tattahimuna fihi min ahad, kuna mtu yoyote mnayemtuhumu alisema chochote pengine baada ya kumwona ndugu yake anaoga katika bwawa, katika mto? Wakasema naam. Nadhara ilaihi Amir ibn Rabi'a, wakasema ya Rasulullah, Amir ibn Rabi'a ndio aliyemtazama kwa mshangao na akasema yale aliyoyasema. Mtume akajua automatically hii ni aini, ni kijicho. Fadaahu fataghayyada alayhi almustafa, alimuita kwa hasira, alichukia Mtume Muhammad, uso wake ukabadilika, macho yake yakabadilika. Kipi kilichomchukiza Muislamu kumuua Muislamu mwenzake kwa kijicho chake? Kisha akasema neno ambalo ninakuomba uiandike ndani ya memori ya kichwa chako ili usije kuisahau. Usihifadhi ndani ya memori ya simu yako, kwani simu zenyewe ni feki za Kichina, inaweza wakati wowote neno hili likafutika. Wallahi, ninaapa kwa yule aliyemtuma Muhammad kwa haki, lau Waislamu wote neno hili tungelifanyia kazi, tungepiga hatua duniani hadi akhera. Nini Mtume alisema? Alama yaqtulu ahadukum akhahu, kwa kitu gani basi mmoja wenu anafikia hatua ya kumuua mwenzake, ndugu yake? Haya ndiyo aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kitu gani basi mmoja wenu anafika hatua ya kutaka kumuua ndugu yake, yani kwa kijicho chake, yani kwa husda yake, yani kwa jicho la husda? Huu Ni ujumbe tosha. Muislamu hatakiwi kumdhuru Muislamu wenzake, hata kwa mkono, hata kwa silaha, hata kwa nguvu zake, hata kwa maneno yake, hata kwa kijicho chake hatakiwi kumdhuru. Na akimdhuru kwa kijicho, tena maksudi kabisa, amebeba dhima ya hali ya juu siku ya Kiyama. Kisha Mtume akatoa angalizo. Ninaomba angalizo hiyo kila Muislamu ashikamane nayo, kwani hatujui nani na nani katika sisi ana ugonjwa wa kijicho au ana gonjwa la kijicho. Akamwambia, halla idha raaita ma yu'jibuka barakta, wewe Amir ibn Rabia, kwa nini basi baada ya kuvutika na mazingira ya ndugu yako na hali ya ndugu yako na uzuri wa ndugu yako, kwa nini hukumwombea baraka? Na huu ni ujumbe na message kutoka katika famasi kuu ya Uislamu, Saidaliyatu Muhammad bin Abdullah, famasi ya Mtume Muhammad. Anatuambia Muislamu yoyote yule atakayeona jambo la kuvutia kwa Muislamu mwenzake, ama ana gari nzuri ya kifahari, au ana ramani nzuri ya nyumba yake, au amevaa vazi zuri lililompendezesha, au ameona kitu kizuri kwake, Mtume anasema muombe baraka kabla ya kushangazwa, kabla ya kukisifia, kabla ya kukitamani. Useme hivi: Bismillah, Masha Allah, tabarakallah, ndipo kisifie. Na wengine wakasema, kuna riwaya inasema kabla hujakisifia ndio labda umealikwa katika nyumba ya Muislamu, katika ufunguzi wa nyumba yake, kisha nyumba ikakuvutia. Tusipakane mafuta kwa mgongo wa chupa, bali sema Masha Allah, tabarakallah, ndugu yangu amejenga nyumba iliyo nzuri. Tanguliza maneno ya Allah, tanguliza masha Allah, tabarakallah, nyumba yake ni nyumba nzuri, iwe ya mwisho. Lakini ukianza kusema aise, nyumba hii utadhani haipo Tanzania, aise hii nyumba ni kiboko, aise huyu jamaa anajua, basi ujue kama una kijicho ndio mwanzo wa kumharibia Muislamu mwenzako. Kwa Mtume aliposema halla idha raaita ma yu'jibuka barakta, barakta maana yake kwa nini basi usimwombee baraka? Baada ya kusema haya aliyoyasema, akatoa angalizo. Tayari imekwisha fahamika ni nani aliyemsibu kwa kijicho. Tayari amekwisha fahamika nani aliyemsibu kwa kijicho. Kabla ya kusema angalizo, maelekezo, mafundisho aliyoyaelekeza Mtume wetu Muhammad, baada ya mwenye kujicho kugundulika, ninaomba niwape hadithi iliyopokelewa na al-Imamu Ahmad na al-Hakim, ambayo kwa riwaya nyingine, unapoona kitu kizuri chochote kabla hujakisifia cha Muislamu mwenzako, kuna riwaya inasema sema hivi: baraka rahman wa masha Allah, baraka rahman wa masha Allah. Kisha kisifie, kifagilie kadri ya uwezo wako na tani yako.
Na riwaya nyingine ikasema utakapoona kitu kizuri useme bismillah masha Allah. Na riwaya nyingine ikasema unaweza kusema masha Allah, fulani kajaliwa kitu fulani. Yani hizi zote ni kinga. Kwanza unaanza kumkinga ndugu yako, pengine una kijicho, una ain, unaweza kumsibu nayo na ile neema ikamuondokea. Aya hii Qur'ani tukufu katika Suratul Kahf, aya iliyo maarufu kwa wale wasomaji wa Al-Kahfi kila Ijumaa aya hii wanaijua. Allah pia kaelekeza unapoenda kwa maeneo ya mwenzako, katika shamba lake, katika mazao yake, ukavutiwa na shamba yenye minazi, yenye mazao, yenye kila aina ya matunda, Allah anasema tutangulize kauli ya masha Allah. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah la quwwata illa billah. Na lau kabla ya kuingia, pindi utakapoingia ndani ya bustani lako, ndani ya shamba lako, ukasema masha Allah la quwwata illa billah. Haya ndio aliyoyataka Allah, na hakuna mwenye nguvu isipokuwa Allah. Na kwa taarifa, si lazima useme hayo baada ya kuona kitu kilichokuvutia kwa mwenzako. Hata cha kwako kitakachokuvutia, sema maneno hayo ili uweze kukikinga. Ndugu yangu Muislamu, wangapi leo wameteketeza mashamba yao? Wangapi leo watu wameharibu nyumba zao? Nyumba imejengwa kwa gharama kubwa kabisa, nyumba imekwisha kamilika, ndani yake watu wamekwisha kaa zaidi ya miaka miwili mitatu, lakini siku ya masiku anaweza kaja mtu mwenye kijicho au hata yeye mwenyewe akaitazama nyumba yake akaisifia kimoyomoyo, kumbe nimejitahidi, mimi kumbe natisha bwana. Basi nyumba ile utashangaa maji yalikotokea haijulikani. Ukitazama marumaru ndani yake pamejaa maji. Maji haya yametokea wapi? Eti bomba katika mabomba yaliyochimbiwa zama za kale imepasuka. Jamaa kaipiga nyumba yake mwenyewe, kaipiga kijicho. Kwa hivyo lazima useme Masha Allah au tabaraka arrahman au bismillah masha Allah au masha Allahu la quwwata illa billah. Kumbe shamba yangu nzuri, ndio maneno haya yafuatie, kumbe nyumba yangu nzuri. Kwa ndugu zangu, bado ninaendelea kuishi nanyi katika kuwathibitishia kijicho kimethibiti ndani ya Qur'ani na Sunna, na hii aya ni miongoni mwa aya zinazothibitisha uwepo wa kijicho. Sasa kipi kilichotokea? Thumma amarahu al-Mustafa an yaghtasila lahu, Mtume baada ya kumjua aliyempiga Sahal kijicho ambaye ni Amir ibn Rabia, alimwagiza aoshe baadhi ya viungo vyake ili maji yale aogee Sahal ambaye amepigwa kijicho, ili iwe sababu ya kupona kwake. Sikiliza angalizo la Mtume Muhammad, sikiliza mafundisho ya Mtume Muhammad, sikiliza maelekezo ya Mtume Muhammad. Amemsimamia, anamwambia osha ganja mbili, akaosha ganja zake mbili, viganja vyake viwili. Osha viganja vyako viwili, akaosha viganja viwili, huko Kikaletwa chombo. Sharti ya chombo hicho kwa mujibu hadithi iliyokuja katika Sunanul Baihaqi, chombo kisiwekwe chini, kishikiliwe na mtu mmoja, mwingine alete maji ammiminie, aoshe mikono kana kwamba anataka kuchukua udhu au kwenda kula chakula. Maji yale yadondoke ndani ya chombo, hali ya kuwa chombo kiwe hewani, kisiwe chini. Baada ya kuosha viganja vyake viwili, akamwambia osha sasa uso wako. Anaosha uso, maji yanayochuruzika kutoka usoni sharti yasidondoke chini, bali yadondokee ndani ya chombo kile kile. Zoezi la tatu akamwambia osha kipepsi chako, Kiarabu tunaita almirfaq, Kiswahili kisichokuwa sahihi cha mtaani tunaita kipepsi. Akamwambia osha hichi peke yake kimeoshwa, maji yake kikadondokea katika chombo kile kile. Kisha akamwambia kunja goti, akakunja goti kama hivi, akaambia osha goti. Manake kama kipepsi cha kulia kinaanza, kisha cha kushoto, alafu kunja goti, akakunja goti, goti nalo likaoshwa la kulia, kisha goti la kushoto, kisha goti la kushoto kikaoshwa. Kisha akamwambia osha mguu wako, si mguu wote, huu ndio unyayo, nusu ya unyayo, kuanzia vidole mpaka katikati ya unyayo. Osha, akaosha, maji yadondokee ndani ya chombo. Jamani, si uchawi, jamani, si ushirikina, jamani, ni mafundisho ya Profesa Mtume Muhammad. Ukiatilia shaka utakuwa una imani iliyo dhaifu kabisa. Kisha akamwambia toa nguo yako kwa ndani. Zoezi hili taban, msiwe na wasiwasi, baada ya Ijumaa nimemwandaa Sheikh Rashid na naamini amekwisha fika hapa msikitini, atatuonyesha namna ambavyo mtu aliyemsibu mwenzake kwa kijicho anavyotakiwa kuosha baadhi ya viungo vyake kwa mujibu wa mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad. Nguo kwa ndani na sio kwa nje, na ncha hii ni ncha. Kisha akamwambia geuza nguo hivyo, akageuza. Akamwambia haya, fikicha kwa maji, akafikisha maji, akarudi kwenye chombo. Baada ya kumaliza zoezi hilo, akamwambia masahaba, chukueni haya maji. Sahal ambaye ni mgonjwa hajaamka, akasema mpigeni haya maji, mwagieni haya maji. Wapi? Kinyume nyume, yani kaeni nyuma ya mgongo wake, mpigeni kuanzia uchogo na mgongo, maji yote mmagieni, na mtaona maajabu ya maajabu. Kisha wakamwagia kuanzia kichwa chake uchogoni mpaka mgongoni kwa mpigo mmoja, maji yote yale yakaenea katika mwili wake. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndo maiki nyingine hii. Ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namuomba Allah mimi na nyinyi atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, na atupe ulinzi wa kutosha kutoka mbele yetu na nyuma yetu, kuliani kwetu, kushotoni kwetu na juu yetu, na tukinge hata chini yetu. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Fama ansubba almau ala Sahal, baada tu ya kumwagiwa maji yale Sahal, wallahi afaqa Sahlun waraha maa nnasi Kaannahu laysa bihi ba'sun, ni papo kwa papo, ni tit for tat. Amenyanyuka, amesimama, amerudisha fahamu yake, utadhani hakupoteza fahamu masaa kadhaa, na kuungana na wenzake, hali ya kuwa maskini hana lile wala hili. Huu ndio utaratibu, na kwa vitendo ni huu insha Allah. Hadithi hii ameipokea Imamu Ahmad kwa nambari 15550 katika Musnad, na al-Imamu Malik katika Al-Muwatta ameipokea kwa nambari 1811. Lakini pia imekuja hadithi katika Sunani Abi Daud na Sunanu Al-Baihaqi juzuu ya 9 kwa ukurasa 252. Aisha anasema kana yu'maru al-ain fayatawadda thumma yaghtasilu minhu al-ma'in. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwamrisha mtu mwenye kijicho aliyompiga mwenzake kijicho hadi kikamwathiri, alikuwa akimwamrisha atawadhe, aoshe baadhi ya viungo vyake, kisha maji yale ayaogee yule aliyepigwa kijicho. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa tuna tukio adhimu kabisa baada ya sala, tukio ambayo itakuwa kwa vitendo, sitaki khutba hii nikairefusha sana. Ninaomba khutba hii niihitimishe kwa haya mawili matatu yafuatayo. Nataka sasa nikusomee hadithi mbili tatu na aya mbili tatu zinazoendelea kuthibitisha uwepo wa kijicho katika Qur'ani na Sunna, ili asije kutokea mtu akayapinga hayo, na atakayeyapinga maksudi kabisa, wakati Qur'ani imekwisha thibitisha, wakati Mtume Muhammad amekwisha ithibitisha, huyo atakuwa na mashaka katika imani yake. Na baada ya hapo nitakupeni alama 20 ya kumjua mtu mwenye kijicho na dawa ya kijicho insha Allahu taala. Kwa haraka haraka, hadithi ya Ubaid ibn Rifaa anaeleza Asma'u bintu Umais alikuja siku moja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimletea malalamiko juu ya familia ya Jaafar. Watoto wa Jaafar kila wakila chakula chenye vitamin hawanenepi, na wakinenepa wiki mbili tatu kisha wanakonda tena, jambo ambalo likawastajabisha, kwa nini hao watoto hawanenepi? Akamletea Mtume akamwambia, Rasulullah, mimi nahisi watoto wa Jaafar wanapigwa kijicho. Akasema, inna bani Jaafar tusibuhumul ain faastarqi lahum, watoto wa Jaafar wanapigwa na kijicho, je, niwafanyie ruqya ya kisheria? Akamwambia naam, wafanyie ruqya ya kisheria. Falau kana shay'un sabaqa alqadar lasabaqatuhu alain, kijicho kipo, na kama kuna kitu kinaweza kikatangulia qadari ya Allah, basi kijicho kingelikuwa namba moja kuitangulia qadari ya Allah, lakini qadari ya Allah hakuna kitu chenye uwezo wa kukitangulia. Hadithi ameipokea Imamu Tirmidhi, hadithi nambari 2059. Nikupe hadithi ya Abu Dharr ambayo inaonyesha kijicho kinaweza kikamdondosha mtu aliyekuwa ghorofa ya 10 jabali ya mlima wa Kilimanjaro. Abu Dharr anasema, Mtume anasema, innal aina latula'u birrajuli biidhnillahi hatta yas'ada haliqa, hatta yas'ada haliqa. Mtume anasema hakika kijicho baada ya idhni ya Allah kinaweza kumwangusha mtu aliyekuwa juu ya jabali kabisa. Yaani mtu mwenye kijicho akikuona umepanda kwenye jabali akasema, du, huyu jamaa kafika mpaka huko.
Na yeye ana kijicho. Shekhe, unaweza kutereza dakika yoyote ukajikuta kipande cha jabali kalia kimevunjika chenyewe, umedondoka, hujui sababu ya ajali hiyo. Ni mtu mwenye kijicho amekusibu kwa kijicho. Hii ndio habari ndugu yangu. Matukio mengine hapa duniani watu wanadhani tu basi bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya, yawezekana matukio mengi kabisa chanzo chake ni kijicho. Hii ni hadithi miongoni mwa hadithi. Bibi Aisha katika hadithi aliyopokea al-Imamu Al-Bukhari hadithi nambari 170, Al-Imamu Muslim hadithi nambari 2195, anasema alisema Mtume, kana yaamuruni an astarqiya min al-ain, Mtume alikuwa akiniamrisha nijikinge mimi mwenyewe kutokana na kijicho. Ama hadithi aliyopokea al-Imamu Ahmad katika Musnad hadithi nambari 158, hadithi Abdullah ibn Abbas, anasema Mtume Muhammad, al-ainu haqqun hatta tastanzila al-haliqa. Jamani, kijicho kipo, jamani, kijicho ni haki, kinaweza kumporomosha mtu hata aliyekuwa juu kabisa. Ama hadithi ya Jabir ibn Abdullah inathibitisha kijicho kinaua. Anasema Jabir, anna Rasula sallallahu alayhi wasallam qala al-ainu tudkhilu ar-rajula al-qabra wa tudkhilu al-jamala al-qidra. Kijicho jamani kinamwangusha mtu, kinaweza kikamua mtu hadi kikampeleka kaburini. Jamani, kijicho kinaweza kumwangusha ngamia mpaka akaingizwa ndani ya jungu, yani amekufa, amechinjwa na akawa amepikwa. Ama hadithi nyingine ya Jabir aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari, Ijumaa iliyopita niliwaambia nitawaletea hadithi hii. Mtume Muhammad anasema jamani, aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'i llahi wa qadarihi bil ain, wengi katika umma wangu, narudia kwa msisitizo, wengi katika umma wangu watakufa baada ya qadari ya Allah, baada ya idhini ya Allah, baada ya hukumu ya Allah, wengi wao watakufa kwa kijicho. Ya Rabbi, tunakuomba vifo vyetu visitokane na kijicho. Ama hadithi ya Anas anasema rakhasa Rasulullahi fi ruqyati min al-aini wal-humma wan-namla, au kama jaa, Mtume ameruhusu tutibiane kutokana na gonjwa la kijicho na gonjwa la kugongwa na mdudu, na vile vile mtu aliyepatwa na majipu na vipere pia tumsaidie, tumtibu kwa kutumia ruqya kisheria. Qur'ani tukufu hivi sasa niwasomee aya mbili tu kuthibitisha kijicho kipo. Katika suratu Al-Qalam, Nun wal-Qalam, aya ya 51, Allah anasema wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim lamma sami'u dhikr wa yaquluna innahu lamajnun. Abdullah ibn Abbas ametafsiri aya hii, anasema na wanakaribia wale waliokufuru, la yuzliqunaka biabsarihim, wanakaribia kukupiga kijicho ewe Muhammad ili uweze kuharibikiwa. Aya hii inathibitisha Nun wal qalami, aya nambari 51, makafiri walikuwa wanafaiti wamumize Mtume Muhammad kwa kummaliza, kwa kumpiga kijicho, kwa maana kijicho kipo na kinaweza kikampiga mtu. Ama katika suratu Yusuf aya 67 na 68, Baba yake Nabii Yusuf alipowatuma wadogo zake wote kwenda Misri kwenda kununua baadhi ya vyakula, aliwapa angalizo. Walikuwa ni vijana 11, ukimtoa Yusuf wanabaki vijana 10. Wote walitoka kwa pamoja. Aliwaambia, watoto wangu, mtakapoingia ndani ya soko hilo la Misri, nyote kwa pamoja msiingie kupitia katika mlango mmoja. Mkifika tawanyikeni, msijulikane kama nyinyi ni ndugu. Ya baniya la tadkhulu min babin wahid wadkhulu min abwabin mutafarriqa wama ughni ankum min Allahi min shay. Enyi wanangu, msiingie kupitia katika mlango mmoja, bali ingieni katika milango tofauti tofauti. Wanawachuoni wanasema hikma yake ilikuwa wasije kupigwa kijicho, kwamba wote inaonekana wanafanana, watoto 10 wa kiume ni kijicho hicho. Nabii Yaqub aliitambua, ndio maana akasema mkifika tawanyikeni kana kwamba hamkuja pamoja, si ndugu, kila mmoja aingilie katika mlango wake. Ndugu yangu Muislamu, tutosheke na hizi aya. Hivi sasa nikusomee alama ya kujijua una kijicho na alama ya kumjua mtu mwenye kijicho. Kwa haraka haraka, alama ya kwanza, huznun daim, mtu kujikuta ana huzuni ya kudumu ambayo hajui kwa nini anakosa raha na furaha na ana huzuni ndani ya nafsi yake. Ama alama ya pili, kwenda mbio mapigo ya moyo mara kwa mara pasina sababu. Ama alama ya tatu, kubanwa na pumzi, utadhani uko sehemu ambayo hakuna hewa nzuri. Ama alama ya nne, kutokwa ndani ya mwili baadhi ya vidonda au chunusi au majipu ndani ya mwili, wakati mwingine ndani ya mapaja. Ama alama ya tano, kutokwa sana na jasho kwenye paji la uso na mgongoni. Naweza kusema shekhe, kwa joto la Dar es Salaam kila mtu sana anatokwa na jasho. Naam, kila mtu anatokwa na jasho, lakini wanawachuoni wanasema jasho la mtu aliyepigwa kijicho, mgonjwa wa kijicho, si haitokani na joto tu. Unaweza kuwa wakati wa baridi jasho lako ni kwenye paji la uso na mgongoni, yani jasho linatembea katika mstari wa uti wa mgongo, unashuka mpaka unahisi kama kuna mtu amekudondoshea tone la maji. Sasa jiulize, joto gani jasho lake inapita mstari tu kwenye uti wa mgongo na si mwili mzima? Hii pia ni moja katika alama ya kijicho. Kwa haraka haraka, alama ya sita, kusikia kichefuchefu na kufikia wakati mwingine kutapika hali ya kuwa huna tatizo lolote. Tuelewane, usije ukawa na malaria ukasema kijicho, kumbe malaria ikakumaliza. Na wanawachuoni wanasema alama zote hizi huwezi kuzijua mpaka kwanza ukafanye full check up hospitalini kwamba unachoumwa hakijulikani, alafu we bado una kichefuchefu, bado una tatizo fulani, wanakwambia hapa itakuwa ni kijicho. Ama alama ya saba, kuhisi baridi na ganzi vidole vya miguu vinachoma choma, utadhani unachomwa na sindano. Ama alama ya nane, wakati mwingine kuhisi joto sana mwilini na wakati mwingine joto inatoweka, unahisi baridi sana tena. Kupokezana baina ya joto mara na baridi mara nyingine, pasina kuwa na homa wala tatizo lolote katika afya yako. Ama alama ya tisa, jicho kucheza, uchezaji usiokuwa wa kawaida.
Wanawachuoni wanasema inaweza ikawa moja katika alama ya wewe kuwa na kijicho. Uswahilini tunasema jicho kucheza ishara ya msiba, lakini wanawachuoni wanasema jicho kucheza ni ishara ya kuwa na kijicho. Inaweza kutokea mara moja, lakini kukizidi sana, basi unaweza ukawa umeathiriwa na kijicho kwa namna moja au nyingine. Alama nyingine, ghafla kupata kichomi eneo la ziwa au maeneo ya mbavu. Kichomi ambacho kinaweza kikaja ghafla, ukijishika, ukisoma bismillahi au sura ndogo ndogo, kinaachia chenyewe. Hii ni alama kuonyesha kwamba wewe pengine una kijicho. Alama nyingine, kupiga miayo sana unapokuwa sehemu za kheri, msikitini, kwenye darsa, ndani ya sala, wakati unavuta uradi au unasoma Qur'ani, kutoa unyayo, kupiga miayo sana. Alama nyingine, ukosefu wa usingizi mara kwa mara, unageuka kulia kushoto, usingizi unakuja saa 9 usiku, inaweza ikawa sababu wewe umeathirika na kijicho. Alama nyingine, kusinzia wakati wa kusikiliza muhadhara, darsa, Qur'ani, unapokuwa sehemu ya kheri. Unapokuwa msikitini unahisi mwili wako mzito sana. Darsa likiisha, khutba ikiisha, muhadhara ukiisha, mashindano ya Qur'ani yakiisha, sala ikiisha, ukitoka nje utadhani haujasinzia hata dakika moja, uko freshi kupita maelezo, ujue wewe una kijicho. Alama nyingine, kutokwa na majipu au kutokwa na chunusi mara kwa mara mwilini, hasa usoni, ni dalili miongoni mwa dalili za kijicho. Na wanawachuoni wanasema haya machunusi, haya majipu, hivi vipele usoni hasa, mara nyingi inatokana na kijicho cha majini. Alama nyingine, kutojisikia raha kukaa na familia nyumbani. Ukiingia ndani tu unahisi nafsi yako nzito, unahisi huna raha. Ukisemeshwa na kaka tu unakasirika, umesemeshwa na dada unakasirika. Ukitoka ndani ya nyumba unahisi mwepesi kama umevua mzigo fulani wa jabali. Yaani nyumbani ambapo ndio sehemu ya utulivu, huna utulivu. Ukikaa dakika moja umeenda kupiga zako chai, ukimaliza mbio nje. Vikao vya familia unaitwa, unajisikia uzito, unatamani uambie tukafanyie kikao nje ya nyumba. Una kijicho kinachosababisha wewe ukosane na familia yako. Alama nyingine, kupaniki na kuwa na hasira zisizokuwa na sababu. Hii inatokana na kijicho, hasa kwa watu wako wa karibu. Mke wako kwa mfano anaweza kukuuliza swali dogo sana ambalo unaweza kuulizwa na mtu wa nje ukamjibu vizuri, mke wako ukamjibu shortcut, dalili kwamba una kijicho. Alama nyingine, kujisikia uzito na maumivu ya kichwa nyuma kwenye uchogo. Madaktari wanatuambia mara nyingine ukiwa na presha kichwa kinaweza kikauma kwa nyuma. Wewe ukipima presha yako iko vizuri, lakini unahisi panauma bado, unaweza ukawa na kijicho. Wakikwambia una presha iko juu, basi kijicho pengine hakipo, ni tatizo la kihospitali. Alama nyingine, kujisikia uzito wakati mwingine mabegani, utafikiri mtu kakupiga chuma katika mabega yako mawili. Ama alama nyingine, kutokwa na alama na rangi fulani mwilini. Yaani unaweza kujichunguza ukaangalia kwenye paja lako ukahisi kama kuna mtu kakupiga ngumi au umegongwa chuma, paja inajenga alama fulani ya ueusi au kijani au bluu, mpaka unaweza kujiuliza hii imetoka wapi, nimejigonga wapi? Kawaida binadamu sehemu za ndani za mwili si sawa na sehemu za nje, kwa sababu zinafunikwa sana sehemu za ndani. Kwa hivyo ukigonga, ukijigonga, ukijichunguza ndani, na ndio maana ndani tuko unaweza kawa mweupe zaidi kifuani na ndani ya mwili kulikoni usoni na mikononi, kwa sababu huko panapigwa na jua. Alama nyingine, kichwa, maumivu ya kichwa chenye kuhamahama, mara kimeuma upande wa kulia, mara upande wa kushoto, hakisikii panadoli, hakisikii headaches. Alama ya mwisho, kujisikia uzito kwenye kifua. Hizi ni miongoni mwa alama za kujua kwamba nani na nani wana kijicho. Ama hivi sasa nikupeni alama Tano za kugundulika una kijicho baada ya kufanyiwa kisomo cha ruqya. Alama ya kwanza, wakati unasomewa kupiga miayo sana mpaka unatoa machozi ndani ya kisomo, basi wewe una kijicho. Alama nyingine, unasomewa Qur'ani, mwili unauma, utadhani shekhe yule alikuwa anakutandika bakora, mpaka unatamani kujinyoosha mwili wako. Alama ya tatu, kulia kwa sauti au kulia kwa kutoa machozi wakati unasomewa Qur'ani. Si bakora, si shoti ya umeme. Kwa nini unalia? Jiulize, basi ujue una kijicho. Ama alama ya nne, unaweza wakati mwingine kidogo ukapoteza fahamu ukaenda mbali wakati unasomewa ruqya ya kisheria. Ama alama ya tano, kuhisi ganzi mwilini baada ya kusomewa Qur'ani tukufu. Hivi sasa nakupeni alama ya kuonyesha kijicho kikiondoka, unatakiwa utagunduaje kwamba wewe kijicho kimeondoka? Baada ya kusomewa Qur'ani au kujisomea, ambapo kujisomea ni bora zaidi, unaweza baada ya kisomo ukahisi jasho kukutoka kwa wingi sana, ni ishara kuwa kijicho kile kimeondoka. Alama nyingine, baada ya kumaliza kisomo, ama umejisomea au umesomewa, ambapo yote yanafaa, japo kujisomea ni bora zaidi, ni kuhisi haja ndogo na unakwenda kujisaidia kwa wingi sana, utadhani ulikunywa lita 5 ya maji wakati ule. Ama alama nyingine, unaweza kuhisi kichefuchefu au kutaka kutapika baada ya kisomo, au kutaka kuharisha, au baada ya masiku kahisi umetokwa na vipele vya joto baada ya kumaliza kile kisomo ndani ya wiki ile. Alama nyingine ni kuhisi wepesi wa hali ya juu baada ya kumalizika kwa kisomo. Ndugu zangu Waislamu, hivi sasa nikupeni baadhi za tiba zinazoweza kutibu kijicho hicho. Ijumaa iliyopita nilikwambieni dawa ya kijicho ni ziko aina mbili. Dawa ya kwanza ni ruqya ya kisheria, yani baadhi za dua zinazopatikana ndani ya Qur'ani tukufu na baadhi za dua zinazopatikana ndani ya hadithi na mafundisho sahihi ya Mtume wetu Muhammad. Hii ni aina ya kwanza ambayo hakuna mashaka kabisa. Aina ya pili, ikiwa mwenye kijicho sahibul ain amefahamika, basi wala hakuna haja kukimbilia kwenye ruqya, ni akamatwe pale pale akufanyie zoezi lile kuosha baadhi ya viungo na yale maji uogee au umagiwe na unapona pale pale. Ila tatizo liko wapi? Mwenye kijicho Dar es Salaam hii umeshamjua, fulani njoo tafadhali, tulikuwa pamoja nyumbani, yule mwanangu mdogo yule, si unaona aliingia pale sitting room pale, wewe ulikuwa unacheza naye, ulipoondoka mtoto anatapika mpaka sasa hivi. Sheikh, tunahisi una kijicho, njoo basi umfanyie ugomvi wake mpaka kiyama hiyo. Na wanawachuoni wanasema ni dhambi kubwa sana ukiambiwa njoo basi. Kwa sisi wenye asili ya huko Yemen huwa wanasema njoo mtemee mate. Mtu anajihisi kama vile unamwambia we mchawi, we muuaji, anakataa. Wanachuoni wanasema ukiambiwa njoo umfanyie kuosha baadhi ya viungo vyako, ukikataa unapata dhambi na akifa wewe umeua. Mtume anasema idha stughsiltum faghtasilu, mkiombwa kuosha baadhi ya viungo vyenu kunusuru maisha ndugu yenu fanyeni. Ni amri ya Mtume Muhammad. Akifahamika, asipofahamika, dua ya kwanza katika Qur'ani Ayatul Kursi unasoma mara 7 kwenye ganja lako, unatemea, unajipaka mwili mzima, au unasomea ndani ya maji unayaoga au unakunywa, au unasomea mafuta ya zaitun unajipanga. Ayatul Kursi mara 7. Aya za mwisho katika Suratul Baqara, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, kuanzia hapo mpaka mwisho wa sura ni aya 2 takriban, nayo vile vile utasoma mara 7. Almuawidhat, Qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, pia utazisoma. Wako baadhi ya wanawachuoni wamesema unasoma mara tatu tatu, wengine wakasema mara saba saba, lakini ufahamu kwa kuwa ni maneno ya Allah, kadri utakavyosoma ni dawa juu ya kijicho ulichokipata au husda ulichokipata. Aya nyingine ni hii tuliyosoma katika Suratul Kahfi aya 39, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah. Aya nyingine inayotibu kijicho, mwanzo wa Suratul Mulk aya ya kwanza mpaka aya ya 4, tabarakalladhi biyadihi almulku, mwanzo wa sura aya nambari 1 mpaka nambari 4. Hizi ni baadhi za aya zinazotibu kijicho, lakini Qur'ani nzima ni tiba na ni baraka na ni shifa popote utakaposoma kwa nia ya kujitibu. Kama una kitu kibaya katika mwili wako, insha Allah utapona. Nirudi katika dua ndugu zangu, naona mshale wa saa unakwenda mbio sana, hasa mimi ninaposimama mimbarini. Dua ya kwanza, a'udhu bikalimati llahi attammat min sharri ma khalaq, unaisoma mara tatu. Dua ya pili, a'udhu bikalimati llahi attamma min kulli shaytanin wa hammah wa min kulli ainin lamma. Ni dua mbili hazifanani. Dua ya tatu, a'udhu bikalimati llahi attammat min sharri khalqihi wa ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Unasoma mara tatu tatu. Dua ya nne, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Yuko sahaba aliwahi kugongwa na nge, akaja kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, nge kanitesa sana jana usiku sijalala. Mtume akamwambia, ungelisema a'udhu bikalimati llahi attammat min sharri ma khalaqa mara tatu, asingelikudhuru huyu nge. Ama upande wa kumkinga mtu ukiwa unahisi una kijicho, hata kama haujui kama una kijicho, kabla ya kukisifu ni useme mashaallah, fulani ana hiki, tabarakallah, fulani ana hiki, bismillah, mashaallah, mtoto huyu mzuri. Kabla hujasifu kitu, tanguliza maneno kama hayo. Nimalize na dua mbili za mwisho. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ukisoma mara saba inakutosha. Lakini dua nyingine, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, pia ni dua miongoni mwa dua zitakazokusaidia kutokana na kijicho. Lakini kuna dua nyingine, uradi maarufu kwa Waislamu wote, sharti yake ukiisoma mara 100 ni kinga kwako kutokana na majini, majambazi, wachawi, husda, kijicho. Ukisoma saa 7 mchana, kinga hiyo inaendelea mpaka saa 7 mchana siku ya pili ndiyo ina expire. Ni ipi? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu Waislamu, naomba nihitimishe khutba yangu kuwathibitishia kijicho ni haki na kipo, kinaweza kumdhuru mtu baada ya idhni ya Allah, kinaweza kikamharibia mtu baada ya idhni ya Allah, kinaweza kumfanya mtu kuwa mgonjwa baada ya idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nikupeni mifano mitatu ambayo imetokea katika dunia hii ya sasa, ambapo mimi binafsi nimehadithiwa na ndugu zangu wa karibu kabisa, wameshuhudia namna kijicho kinavyoweza kuathiri. Nimepata kuhadithiwa na watu naoamini, zama hizo zilizopita kulikuwa na mtu ana hoteli kubwa kabisa barabarani, kama hizi hoteli ambazo ziko Chalinze pale Kobil, ukienda maeneo ya Mombo kuna hoteli Liverpool maarufu.
Kama hivi yuko njiani kwa ajili ya mabasi makubwa. Sasa anataniana na mwenye basi, we nini wewe, riziki yako mpaka uhangaike kupige debe, abiria wa Kigoma upati. We mimi na mabasi 10 bwana, na mabasi 20 kabisa sawa, mi basi langu moja sana mabasi yako 20, mimi na basi sio tembea bwana. Yani anakusudia hoteli lake. Shekhe hakumaliza kusifia hoteli yake kwamba inamuingizia pesa sana, yani zaidi ya hata ya mapato ya magari yake 10. Shekhe hawakumaliza, wako hotelini pale. Skeni ilikotoka haijulikani, imepotea njia na kuingia ndani ya hoteli, kugonga watu waliokuwa wakila pale, wateja, hoteli yote kuanguka chini, waliokufa wamekufa, walioathirika wameathirika. Mwenye hoteli maskini na kijicho ndiye aliyejipiga kwa kujisifia. Ni kitu ambacho true kipo kabisa na tumepata kukisikia. Lakini mabwana harusi wangapi na mabibi harusi anapendeza siku harusi yake, hasa wanawake. Hasomi dua, hasomi adhkar za asubuhi za mchana, hasomi hizi kinga, anaingia hivyo hivyo. Umealika watu 500, 600, lazima atapatikana mtu mwenye kijicho pale atakapomsifia kwamba amependeza. Kuanzia pale inawezekana akafujika yule mwanamke, uzuri wake ukaondoka, sura yake inatoka machunusi, haijulikani ilikotoka wapi. Bahati mbaya kijicho kikipiga kizazi, anaweza kukaa hata miaka asipate ujauzito. Nimalize kwa kisa ambacho nimehadithiwa na mmoja ya mashehe zangu wa Kimisri. Kama mnavyofahamu, miongoni mwa mashehe walionisomesha ni wa Misri. Amenihadithia mzee mmoja, mtoto wake amepata mtoto, yani yule mzee kapata mjukuu. Yule mzee kasafiri baada ya miezi 7 8 huko Misri, akarudi kwenye shughuli zake. Kufika nyumbani kamkuta mjukuu wake kama ameanza kutembea kushikilia ukuta mapema. Babu ana kijicho, sikilizeni atakavyomuumiza mjukuu wake. Akasema, ha, mara hii anatembea hata mwaka bado. Shekhe, baba hajaondoka mwilini, hajaondoka nyumbani, mjukuu anaathirika, na shekhe ananiambia mtoto yule hivi tunavyozungumza ni mtu mzima, lakini ni kiwete, ni mlemavu wa miguu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ihfazna min baini aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina wa na'udhu bi'azamatika an nughtala min tahtina. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Na'udhu bikalimati llahi at-tammat min sharri ma khalaq. Na'udhu bikalimati llahi at-tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli 'aynin lamma. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyika wa 'abdika wa rasulika wa habibika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa aqimis salah.